Bwana, moja ya story ambayo ilimake headline ni pamoja na story ambayo Rosa Ree alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anatokwa na machozi, lakini ya kuelezea ni nini ambacho kinaendelea, lakini aliweka post ikionyesha anaumia au anapitia wakati mgumu sana, na kile ambacho alikiandika kiliwagusa mastaa tofauti tofauti, lakini pia wadau wa muziki kwenda kucomment na kwenda kumpa moyo kwa kile ambacho kinaendelea, japokuwa yeye mwenyewe hakuweka wazi ni jambo gani ambalo linaendelea. Na sisi Msasa tulikuwekea story hiyo, lakini sasa hivi amekuja kushare video akiwa anashukuru kwa wale ambao waliweza kumpa pole, lakini pia amejitolea kuwa balozi huyu kwa ajili ya watu wengine huenda wanapitia matatizo kama yake. Kwa yeye na kupitia kwake yeye kama msanii, basi anaamua kuwa balozi kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Sasa nitakusogezea video uone jinsi ambavyo anazungumza, haswa akiwa amelenga kuwashukuru watu mbalimbali, lakini pia kujitolea kuwa balozi. Amezungumza kwa kirefu zaidi, nadhani ukimsikia mwenyewe utapata nafasi ya kumuelewa vizuri kabisa. Msikilize Rosa Ree huyu hapa.
Leo nataka niseme asante kwa wote ambao mliguswa na jambo langu, mka reach out kwangu, mkanionyesha upendo, mkaniambia maneno ya kunipa nguvu, familia yangu, viongozi wa serikali, wasanii wenzangu, fans wangu, nashukuru. Taasisi zote za wanasaikolojia ambazo ziliweza kunitafuta, nashukuru sana. I want to assure you that from today I will be an ambassador for mental health for the youth in our community. It is okay not to be okay, and to be vulnerable is to be brave. Mimi kama msanii, lugha yangu ni sanaa yangu. Hivyo basi, ningependa uwepo na mimi kwenye studio session ambayo nitakuwa natengeneza project au wimbo ambao utazungumzia mambo ambayo nayapitia kwa uchache, lakini mambo ambayo tunayapitia sote kwenye jamii yetu. Nina imani kwamba huu wimbo utakuwa kwa ajili yetu sote. Hivyo basi, I will be live tomorrow in this studio session, and I want you to be part of this because I am speaking for all of us. Thank you. I love you. God bless.
Bwana, nadhani umemsikia kwa uzuri zaidi na umemuelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo pia kama unapitia mambo magumu, muombe Mungu, lakini pia jaribu kushirikisha watu wako wa karibu. Huenda ukajikuta sio wewe tu ambaye unapitia matatizo hayo, mko wengi, na mwisho wa siku ukarudi kwenye hali ya kawaida na maisha mengine yakaendelea kama kawaida. Na check comment yako hapo, utakometisha kinoma noma. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.